Kama hauna sababu zinazokusukuma sana ndani yako, huwezi kufanikiwa sana katika maisha yako. Yaani ili uweze kufika mbali sana kuliko wengine, ni lazima uwe na sababu zinazokusukuma, zinazokunyima usingizi. Kuna mtu anaitwa Mr Beast, mtu mwenye subscribers wengi kuliko mwanadamu yoyote sasa hivi kwenye YouTube, anaitwa Mr Beast. Ana subscribers zaidi ya milioni 400. Yaani ambaye anamfuata namba 2 anamzidi kwa subscribers milioni 100, zaidi ya milioni 100. T-Series wale Wahindi wale. Huyo Mr Beast hajafikisha hata miaka 30, na miaka sijui 27, 28. Sasa nilikuwa nasikiza siku moja aliulizwa, wewe kwa nini umeweza kuwa na followers wengi? Kuwa na followers wengi ni pesa. Followers milioni 400 ni sio mchezo, na ndio the richest YouTuber. Kuwa na followers wengi kwenye mtandao mamilioni is a money, kwa sababu ya ku advertise, kuwa ambassador wa vitu mbalimbali, kupromote vitu mbalimbali is a business, is a media. Kwa hiyo sasa nikataka kujua why ameweza kufanya kitu cha ajabu na namna hiyo kwa muda mfupi. Channel yake haina hata miaka 4, Mr Beast. Akasema hivi, alilelewa na mama yake peke yake. Sasa mama yake siku moja alikuwa mgonjwa sana, akawa anahangaika kumlisha mtoto wake, kwao amezaliwa peke yake, kumsaidia, lakini bado huyo mama ni mgonjwa, lakini anajitahidi kumsaidia mtoto wake akiwa mkubwa, bado kijana mkubwa tu, ameshafikisha miaka 20. Siku moja akamwambia, kijana wangu, sasa wewe una miaka 20, kijana, mimi mama yako mgonjwa nahangaika, wewe kijana nguvu zako unazifanyia nini? Mbona unaniangusha sana? Sasa faida yako ni nini mwanangu? Aliumia sana moyo, akasema I have to do something. I have to do something. Kwa hiyo mpaka leo kile kitu hakijamtoka kwenye moyo wake, na ndio kinachomsukuma, kinachomsukuma, kinachomsukuma. Na ndio maana wanasema start with why. Kama hauna desire, burning desire, my friend, ni rahisi sana ku lose hope. Kwa hiyo before you do anything, kama unataka kwenda mbali sana, find why. Nini inakusukuma? Ukiwa na sababu zinazokusukuma, hakuna mtu atakukatisha tamaa, and you will go very far. Find why, you will go far.